Karibu ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Leo kwa mara nyingine tuko kwenye mji wa Uvira kama unavyojua, na kuletea kile kipindi cha kila siku ambacho kinaletwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana akisimamiwa na kuongozwa na Abema Charles. Kama unavyoniona leo hii niko maeneo ya Mulongwe ambapo kuna watu wapo kwa ajili ya kupokea msaada uliotoka Australia, na waliotuma huyo msaada wanajulikana kwamba ni wamama wa Emo ya Mbondo wapatikana Australia, na msaada huu ulifikia kumikono ya wamama Tuungane. Ni kundi la kina mama limo ndani na wababa, lakini hao ndio walibahatika kupokea msaada ili kusaidia watu ambao wameathirika na maji katika mji wetu wa Uvira. Kama unavyojua ni mara kwa mara huwa misaada inakuja na kupokeza watu wote ambao walikumbwa na maji, lakini kwa siku ya leo acha nikwambie tu ya kwamba msaada wa leo unalenga wale watu ambao walifisha watu wao kwenye mafuriko haya. Yaani hao watu ambao unawaona hapa ni baadhi ya watu ambao walifisha watu wao, walipoteza watu wao. Na utaratibu unaendekaje? Unaitwa hapa hapa, wanaitwa watu 10, na kinachofuata kuna sehemu ambao watu wanaelekea ili kwenda kupokea msaada uliotumwa. Ukumbuke tena kwamba msaada huu ulitumwa na wamama wanaopatikana katika nchi ya Australia, wanajulikana kwamba ni wamama wa Emo ya Mbondo, na msaada huu ulifikia kumikono ya wamama ambao wanajulikana ni kundi Tujenge, Wamama Tuungane. Ya, Wamama Tuungane ndio kundi ambalo lilipokea msaada huu. Kwa hiyo mwanzo na mwisho endelea kuwa nami ili upate kujua siku ya leo tulianzia wapi na tutaishia wapi, na utapata kujua ni vitu gani, ni aina gani ya msaada ambao ulitolewa kwa ajili ya watu ambao walipoteza watu wao kwenye mafuriko. Karibu. Mpenzi mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia hapa tayari tupo sehemu ya tukio. Kama jinsi nilivyokuambia kuna baadhi ya vitu vipo kwa ajili ya watu ambao walipoteza watu wao kwenye mafuriko ya hapa Uvira. Na kabla ya kuonesha jinsi gani watu watakavyopokea msaada wa siku ya leo, acha kwanza nikuoneshe picha ya jana utakavyojua jinsi gani mzigo ulifika au yalikuwa ni maandalizi ya siku ya jana.
Tumepokea msaada kutoka kwa wamama wa Emo ya Mbondo Australie Melbourne kwa ajili ya waliopoteza watu wao kutokana na mafuriko ya maji ya tariki 17 mwezi wa 4 mwaka huu tunao. Hii ni matayarisho ya kuwagawia kesho.
Nadhani tayari umesha kupata picha ya jana kwa gisi watu walivyokuwa busy na kuandaa msaada ambao utatolewa kwa siku ya leo. Na acha nikwambie kwamba tayari watu walishakuwa hapa kwa ajili ya kupokea msaada. Hebu fikiria na uchunguze jinsi gani wale watu ambao waliitwa na kupokea msaada wao. Hapo ndo utapata nafasi ya kuongea na wawili watatu kwa wale ambao walilengwa, na utashuhudia jinsi gani msaada umefika na wakaupokea. Kama kawaida mtu wa kwanza tayari ameshapokea. Sijui kama anaweza kaongea chochote. Naona ni wa kiume ila amepewa kitenge. Sijui kama atashonesha au Mpa mke wake. Naambia habari yako?
Ya, nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Eric Dodi Mtetezi, babake ya Sifa Erike na Gile Kianga Erike.
Kwenye mafuriko haya ni kitu gani kilikukumba wewe?
Ya, yaani kwenye mafuriko haya sijui nitaeleza nini, ila kwa kifupi nimepoteza watoto wawili, mmoja wa kike na mmoja wa kiume.
Acha nikupe pole na kusema kwamba kuna watu wapo kwa ajili yako wanazidi kujali, ila atakayekufariji sana ni Mungu, si ndio?
Matumaini Gilena.
Matumaini Gilene, ngoja nikuulize kitu kimoja. Msaada huu umetolewa na watu ambao kidogo wewe huwafahamu, ila wenyewe wanakufahamu ndio maana wanakujali, si ndio? Ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wamama ambao wanapatikana nje ya nchi Emo ya Mbondo? Unaweza kuwaambia kitu gani?
Nashukuru sana na waendelee na hii roho. Basi nani waendelee tunakutusaidia.
Kwenye mafuriko ulipoteza vitu gani? Watu, vitu au?
Nimepoteza watoto wawili na vitu vyote.
Pole sana.
Ndiyo.
Kama unavyomsikia huyu mama alipoteza watoto wawili. Kwa hiyo ni kitu cha kumpa pole, maana kufisha watoto wawili ghafla sio kitu cha kawaida ndugu mtazamaji wangu, lakini Uvira tupo tu, ni nyumbani, tumeshavumilia hali halisi. Habari yako?
Mzuri.
Niambie, umepewa kitenge, sabuni, chakula na vitu vingine, unajisikiaje?
Nasema asante sana kwa wale wamama wamefanya hii mchango kwa sisi tumepata huyu msiba. Mungu awabariki sana na wazidishie kila siku wakuwe natukumbuka.
Na tangu mafuriko yalivyojitokeza ulishawahi kupata msaada mara ngapi?
Njoo ya kwanza mimi napata msaada.
Kuna baadhi ya watu wengi wanatuma msaada lakini hazifiki. Ila leo akina mama ambao wanajiita kwa wamama tu
Tuungane.
wameamua kujitoa na kusema hichi kilichotumiwa lazima tukifikishe. Ni watu ambao wana moyo wao tofauti. Unaweza kuwaambia nini mfano kwa mama wengine?
Ewa, Mungu awabariki sana na wazidishie kabisa kwa hii upendo wako nafanyizia watu wa Uvira kabisa.
Mafuriko umepoteza nani?
Nimepoteza mtoto wa mwanamke
Alikuwa na umri gani?
miaka 2.
Je, ulipata kuona mwili wake au?
Ndiyo nimeona hapa kwa hospitali ya General.
Na ulivyokuta kwamba mtoto amefariki ukamkuta hospitali tayari, ni nani alikusaidia kwa ajili ya mazishi na msiba?
Leta ndio litusaidia, Mary ndio litusaidia kutupatia serikeye na kutupatia. Mungu nao awabariki na.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa niko na mama mwingine, na kama wewe ni mpenzi wa vipindi vyetu nadhani kwamba hii sura sio geni. Tunazoea kufanya naye vipindi vingi vingi sana, na wewe ndio unaweza kuwa na chochote ulikuwa unataka kumwambia au kumuuliza, lakini atajieleza, sio kwamba kumuuliza, acha ajieleze kuhusu siku ya leo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Lea Faida Paskazia.
Lea Faida Paskazia, mafuriko yalikukuta ulikuwa unaishi wapi?
Mafuriko ilinikuta nilikuwa nyumbani Kasenga Aveni Mkulima.
Na ulipoteza kina nani au vitu gani?
Nimepoteza vitu vingi sana, nimepoteza watu tatu wazazi, nikapoteza nyumba na vitu vyote vikaenda na maji.
Acha tu niseme pole na kilichokukuta labda ni mapenzi ya Mungu, tuseme hivyo. Lakini kuna watu ambao walijitolea kutuma msaada mdogo kwa ajili ya kukufariji, sio kwamba kurudisha wale watu ambao walipotea. Mambo ya Mungu hayana makosa. Ni kitu gani unaweza kuwaambia wale watu ambao kidogo mpaka sasa hivi wako pamoja na wewe, wakina mama Emo ya Mbondo, wakiungana pamoja na mama tuungane, unaweza kuwaambia kitu gani kama ujumbe?
Neno ya kwanza nashukuru kwanza wamama tuungane, sababu ebo njo balipokea hii mzigo yenye natufikia kwa leo. Neno ya pili nashukuru wale wamama sababu hawabagui kabila, hawajichagui. Tunasikia ni Wabembe ila hawajichagui, wanampa mtu yeyote ule kabila mbalimbali. Na waombea Mungu sana awabariki kule kwenye bako, babarikiwe bazidishiwe mara elfu. Neno ya tatu nashukuru Mary yenye ilipokea maiti zetu kwenye hospitali kuu ya Generale, wakatufanyia shuruliko ya kutuzikia ile maiti, wakatupa maserkei kama kawaida, na wangali waendelea kutushurulikia mzingine njia.
Huyu ni mama ambaye alipoteza watu wake na sio kwamba ni mgeni kwenye Tanganyika TV kama jinsi nilivyokuambia. Unaweza ukataka kutoa maoni kufuatana na hali yake na matatizo yake. Ni cheki tu inbox La Blonde Divine Mariana Facebook utanipata ili tupate kuchangia mawili matatu kupitia matatizo ambayo yaliokumba wamama na familia zingine. Mama, acha tu nikwambie pole na mambo ya Mungu yana makosa kama jinsi nilivyokuambia. Tuko taratibu zinaendelea, taratibu zinaendelea kama jinsi unavyoona wamama wanazidi kushughulika. Hawa ndo wale wamama ambao walipokea msaada. Wamama tuungane Uvira. Walipokea msaada, ni akina mama ambao wamejitolea kwa vitu vingi sana, na msaada ambao wameutoa leo ni utofauti na misaada yote ambayo kidogo inakuwa inafika hapa nyumbani. Ni vigumu sana kama unatujua wanawake wa Kiafrika tunapenda vitenge. Sasa unaona mwanamke amekipokea na anakimpatia mwanamke mwenzake, inaonyesha ni jinsi gani yuko pamoja na wanawake wenzake, yuko pamoja na familia zingine. Kwa hiyo usisahau tu kitu kimoja kwamba msaada huu nikukumbushe tena umetoka wapi? Australia, Melbourne.
Kwa wale wamama ambao wako Emo ya Mbondo, wanatujali sana, wanatupenda, ni ndugu zetu. So niko na mtu mwingine hapa, naambie bi mkubwa, unasemaje?
Nashukuru Mungu kuona kwenye hii msaada inatokea. Mungu kesho awasaidie na awazidishie, baendelee kutusaidia mpaka siku zote za maisha.
Kwenye mafuriko ulipoteza watu wangapi?
Nilipoteza watu watatu.
Pole sana. Kwa hiyo acha nikwambie tu kwamba kilijifikia, ni kitu kilifikia, kilitokea, lakini zidi kujipa moyo kwa sababu mambo ya Mungu hayana makosa. Msaada ambao ulitumiwa kwa siku ya leo, wewe unaweza ukatoa kitu gani kama shukrani? Unaweza kusema nini?
Ndezi shukuru Mungu kuona bananipa hii msaada na Mungu awaendeleshe.
Kutoka kwa mama Emo ya Mbondo, Australia, Melbourne. Australia ni kubwa bwana. Australia ni kubwa, kuna watu wengi, ila huyu msaada umetoka Australia, maeneo ya Melbourne, sivyo? Yeah. Hapa niko na mrembo, anaona amefurahi sana kwa sababu amempatia kitenge ambacho alikuwa anakipenda tu, alikuwa amekosa hela ya kukinunua, ila siku ya leo amekipewa, amefurahi sana. Unaweza kuongea nini kama shukrani?
Nasema merci kwa hii groupe ya wamama yenye inatukumbuka. Juu vraiment bon, haiko batu ya mingi ndio biko tukumbuka. Comme moi, comme famille yangu ni deuxième fois depuis que tulipata ma problème ya inondation, mais tunashukuru Mungu tena kuona leo hii groupe ya bamama ya M ya Mbondo bana tukumbuka tena kwa siku ya leo. Vraiment merci kuona bana tuletea savon, sukari, kitenge. Nashukuru kwa ile na ba féliciter encore na ba encourager kuendelea vile na kutusaidia.
Dada ametoa shukrani encore, felicitation nene nene. Sinaambie kwenye mafuriko hayo umepoteza nani?
Kungambo yangu mi siku siazala, me na presente mdogo yangu mwenye alipoteza watoto ine na tulipata maiti ya batoto mbili na bengine wawili hatukupata.
Pole, pole, tuko pamoja. Labda ni Mungu ndo alitaka iwe hivyo. Hatujui kesho ametuandalia kitu gani ambacho kitakuwa. Wa Tanganyika TV, harakati bado zinaendelea, watu wanazidi kuja. Tulikuwa na akina mama na sasa hivi tunafika kwa vitengo vya akina baba. Kwa hiyo tutawasikiliza nao mawili matatu ambao watatuambia. Baba samani, unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Maele.
Maele, mafuriko yalikukuta ulikuwa unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi tu kunyumba.
Ilikuwa Kasenga, Mulongwe?
Kasenga Aveni Mkulima.
Na ulipoteza watu wangapi?
Nimepoteza fie wa Tranta, alikuwa na nzalo mbili.
Na kwa sasa unaishi wapi?
Hivi naishi kwa wengine tu bandugu.
Kwa wale ambao walitoa msaada kwa ajili yako, ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia ukawatumia kama ujumbe shukrani?
Mbo nimeshukuru kabisa, Mungu azidi kuwabariki na hata siku nyingine batutumie ya kuzidi hii. Asante.
Shukrani. Jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kititwa Chomba Jamari.
Okay. Jamari, kwenye mafuriko haya ulikumbwa na matatizo gani? Ulipoteza kitu gani au watu wangapi?
Mimi katika mafuriko haya nimepoteza watu 7 katika territoire, sikupoteza watu katika ville. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa msaada ambapo ndugu zetu wameona matatizo ambayo imetufikia, hakuweza kujielwanye na sie. Wakati tunapokuwa na watoto nje na wanakumbuka mahali ambapo walipotoka katika tarafa, katika ville, na wanafaa msaada kama hii, kwa kweli inatufariji sana.
Na tangu mafuriko yalijitokeza, ulishawahi kupokea msaada kutoka kwa watu wengine?
Kwa kweli mpaka hivi mkubwa wa tarafa letu hayakumbuka hata tarafa lake ambao liliweza kukumbwa na mafuriko hii.
Na kwenye msaada wako ambao ulipokea siku ya leo, unaweza kujua kuna kitu gani humu ndani? Unaona unanyanyua tu, unajua kuna nini?
Ambapo mimi ninapasha kusema niko na kilo 5 ya mchele, kilo 5 ya bunga, kilo 2 ya chumvi, niko na tishe 2 ya sabuni, niko na nguo na niko na kilo 3 ya maharage.
Bamama ya Emo ya Mbondo bako Australia Melbourne ndo walituma msaada huu. Kitu gani unaweza kuwapatia kama vile shukrani?
Kwa kole mwakole ebalo ese ebalo. Mlikumbuka ese ebalo, hamkuangalia sema huyu ni Muvira, huyu ni Mfuliru, huyu ni Mushi, huyu ni nani. Mlikumbuka ese ya Kongo ilingiliwa katika matatizo.
Na mkajitoa. Kwa kweli Mungu awabariki. Kwa kuwa mui ese njo kwenye mulitoka, na kesho na sie tutabapokea wakati tunaposikia mulikuja kututembelea. Kweli tunasema asante, asante na Mungu awajalie. Amen. Okay.
Na ikisema wafike leo utawaandalia nini?
Mimi wakisema wafike leo nitawaandalia rowe, nitawaandalia nani njombo, nitawaandalia na malenda na mkeke na ndagala nyamunyamu ile yenye mumuliachaka.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nadhani kwamba mmemfuata sana na hivyo vyakula ambavyo anavitaja hapo ni wengi ambao mko nje ya nchi mmevimisi. Kwa hiyo karibu nyumbani, licha kwamba walikumbwa na matatizo, lakini wanawasubiri siku moja mje hata wawaone, watawaandalia chakula rowe, chakula cha nyumbani. Baada ya taratibu zote za kupokeza watu zimepita, tayari tuko na mama ambaye yeye ndio mama presidenti wa mama Uvira Tuungane. Uvira Tuungane. Kwa hiyo tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwake kufuatana na siku ya leo. Labda atajitambulisha, unaitwa nani, kwa nini nini?
Naitwa kwa jina la Tosha Melanya. Mimi ni presidenti wa Mama Tuungane Uvira. Hii msaada yenye inapitikana hapa siku ya leo ni msaada ilitokea kwa Mama Emo ya Mbondo Australia, Melbourne. Njo walijisikia kusaidia watu wenye walipatwa na mafuriko hapa Uvira, wakajisikia watume hii kidogo yao hapa. Na njo kwa hivi leo tunakusanyika hapa, tuko tunagawa gawa hii machakula. Kuko bilo 5 ya mchele, bilo 5 ya unga, bilo 2 ya chumvi, bilo 3 ya maharagi, tije 2 ya sabuni. Kwa kweli tunashukuru hawa mama wa Emo Mbondo Australia, Melbourne, waendelee na hii roho. Na ni vile walisikia kama wa Mama Tuungane Uvira wakipewa ile msaada kwa gisi yenye wakisukumiwa, na njoo vile wanaipanaga, na njoo vile wako wanasikia kutumia wa Mama Tuungane juu wagawe hii misaada.
Kwa hiyo msaada ambao umepana, huu msaada ambao umepana siku ya leo ndio mara kwanza au ni kawaida yenu mlishawahi kutoa msaada wakati mwingine?
Na jola moja ya nguo. Hivi hii ya leo inakuwa karibuni turu tatu. Tulisha kupatia walemavu, tulisha kupatia wamama wajane wa kule ngambo ya Yohane kule, na hii ya leo hapa ni ya tatu kusaidia wa mafuriko ya tariki 17 mwezi wa 4 2020.
Na mnapokeza wahanga wa aina gani?
Tunapokeza wale wenye walifiwa, wala wenye walifisha watoto wa baba wa mama, njo wenye tunapokeza hapa. Na tunapokeza wale wa mama wa baba wenye walishakuwa mwaje 70 kupanda, 60 kupanda.
Na kwa kumalizia, ni kitu gani ambacho unaweza kukitoa kama ujumbe fulani kwa kina mama ambao wako hapa wana vikundi vingi, lakini huenda msaada wao unaweza ukafika hatuuoni, na hawafikishi kwa walengwa? Ni ujumbe gani unaweza kuutuma?
Ujumbe nitaweza ambia sasa hapa wamama hapa kwetu Uvira, tukue na moyo wa upendo. Kama watu fulani wanatuma misaada, mpatie watu fulani waremavu, mpatie wajane, mpatie wa mafuriko. Kwa kweli tujikaze na moyo wa kufunguliwa, tukue tunagawa vile vitu kwa wenye nao. Tusikuwe tunatia roho ya tamaa, juu unaona kitenge, unaona sabuni, wewe peke unajisikia uikale na vile vitu kwako, kisha bale watu waendelee na kutabanika na bale walipoteza vile vitu. Kwa kweli hatuna vya kufanya, lakini wamama wapa Uvira muwe na moyo wa ufungulivu, wa baba, wa kaka, ile ya kusema pali ya mwenye alifisha njoo apokee, benye bakufisha njoo biko wanakia jirepresenter, wanapenda wafae desordre wapokee, ile haiko mzuri. Tuwe na roho ya upendo hapa kwetu Uvira.
Na labda mulipata list ya wale wenye walifisha namna gani?
Okay, list ya watu wenye walifisha tuliwahi kufika kwa Papa Mana Kasenga, akatuservire ile liste, akatuambia kama hawa watu njo watu wenye sisi tuliwahi kuandika. Tukatoka tukajielekeza kumeri. Meri katuambia ile ile liste maana iko nayo na njo liste yenye mutumikishe. Kwa kweli tulitumikisha ile ile liste ya wale wenye walipatwa na ile shida kupitia meri.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, niko na baba ambaye anasimamia harakati zote za siku ya leo. Tutapata kujua jina lake na ilikuwa kuwaje mpaka afikishe mzigo kwa siku ya leo. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Siloe na Mfokage Miruo.
Kaka Siloe, ilikuwaje? Unaweza kuniambia ni changamoto gani ambazo ulizipata Kwa kupokea msaada na mpaka kufikisha kwa wahusika?
Ndiyo, changamoto ni kutokana na uaminifu. Msaada sio wa kwanza tulioupata. Tumepata msaada mwezi wa 4 kutoka presidenti wa mama Wema Mbondo kule Australia mwezi huu. Alipoona kazi tuliyomfanyia ndo akafanyisha mchango kuhusu walioathirika na mafuriko ya maji tarehe 17 mwezi Aprili.
Na kikundi ambacho kilipokea msaada huu inasemekana kwamba wanaitwa wa mama tuungane. Je, wewe kwenye hilo kundi una cheo gani au ilikuwaje mpaka ungane na wamama?
Ndiyo, mimi ni coordinator wao, ni kutokana tu na umuhimu wangu, umaarufu na uaminifu zaidi.
Ni kitu gani ambacho unaweza kukiambia kama vile message? Ni ujumbe gani unaweza kuutuma kwa wale watu ambao kidogo wameshapokea msaada au na kwa wale ambao kidogo hawajatuma msaada kwa watu, unaweza kutuma ujumbe gani?
Ndiyo, kwa walio tayari wameshapokea msaada, kusema kwamba ndicho kilimwengu, waliofariki sote ni njia, lakini tuwe na moyo wa subira. Na kwa waliotuma msaada tunawaombea Mungu awabariki.
Naona watu ni wengi sana ambao wanasubiria msaada. Je, hakuna changamoto zozote hapa ambazo zinakukuta na hao watu? Maana kuna mtu anakuambia na mimi nipatie, unakuja kukuta kwenye list ya yuko ila anasumbua. Je, unajitoaje kwenye hilo swala?
Kwa hilo swala sitafanya la ziada, lakini naomba wafadhili wetu huko Australia watukumbuke, waone kwamba hicho kilio kipo na wazidishe juhudi, watafutishe tafutishe. Kuna watu wengine wamebaki kama gisi mnavyowaona hapa, wamebaki wanahitaji msaada. Sina la kuongeza na sababu mimi mwenyewe sijiwezi, lakini wenyewe wakitusaidia wakichanga changa kama gisi walivyofanya, na mimi msaada utafika vizuri.
Acha tu niseme pole na kazi na hongera sana kwa kazi unayoifanya.
Haya, asante mtangazaji, tunashukuru.